Watu wa Katubuka, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaitesa Katubuka, kimeitesa sana Katubuka, ilikuwa ni bwawa letu hili linavyofurika na maji kuingia kwenye nyumba za watu. Uongo kweli? Asitokee mtu yoyote, hata mimi nikaahidi eti naenda kuyatoa yale maji pale Katubuka. Dr. Samia mwenyewe mama ameshapeleka bilioni 4 pale Katubuka kwa ajili ya kuyatoa hayo maji. Yatatembea zaidi ya kilomita 3.9 chini kwa chini, na sehemu nyingine yatapita juu kuelekea ziwani. Njia yatakayopita hayo maji yatapita hapa katikati ya nyumba za watu, yametengenezewa zege nzuri, yataenda mpaka airport. Airport yatapita ile barabara ya airport, yataunganisha na Ujiji Posta. Kisha baada ya Ujiji Posta kwa mbele kuna lile korongo ambalo tulilijengea huko nyuma, yanaingia pale kisha yanaingia ziwani moja kwa moja. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kazi ya Baba Levo ni nini akichaguliwa kuwa mbunge? Ni kuhakikisha huo mradi wa kuyapeleka hayo maji unafanyika kwa wakati. Sijui kama tunaelewana. Lakini cha pili, huo mradi unatengenezwa kwa ubora ambao umekubalika kwenye BOQ kutokana na hela ambazo mama ameleta.